Asante sana kwa kuendelea kuangalia Central. Nashukuru sana. Tuende kwenye tochi ambapo leo tunaangazia kama tulivyokuambia awali tatizo la usonji, au tuseme ni hali usonji ambao kwa kizungu ni autism, ambalo linatajwa kuwa tishio nchini na hata kwingineko ulimwenguni. Bila shaka utakuwa una shauku ya kujua mengi kuhusu hilo tatizo, na hapa kwenye tochi usiku wa leo kupitia Central tutakuwa na daktari bingwa wa magonjwa ya afya ya akili, daktari bingwa wa magonjwa ya afya ya akili na mkuu wa idara ya afya ya akili kutoka hospitali ya rufaa ya mkoa wa Temeke, Dr. Francis Benedict. Kabla lakini tupate hii hapa makala fupi na Nura Mohamed, alafu tutapiga naye story.
Usonji ni tatizo linalojitokeza mapema utotoni, ambapo mtoto huwa na mapungufu kwa kupenda kujitenga na kutotaka kuwa karibu na watu. Kitaalamu, mtoto hupata matatizo ya lugha na shida ya mawasiliano na huwa na tabia ya kurudia rudia kitu anachofanya mara nyingi. Mara nyingi wazazi hugundua watoto wao wana tatizo hili katika kipindi cha miaka 2 ya umri wa mtoto. Chanzo halisi cha tatizo hili la usonji hakijulikani, ingawa matatizo ya kijenetic ndiyo huhusishwa na tatizo la usonji. Wataalamu wanasema maambukizi ya rubela au matumizi ya pombe na madawa ya kulevya aina ya cocaine wakati wa ujauzito na hata sababu za kimazingira, yote haya huhusishwa na tatizo hili la usonji. Wataalamu wanaendelea kutupa somo kuwa watoto wa kiume huathirika sana ikilinganishwa na watoto wa kike, huku takwimu zikionyesha kwa kila watoto watatu wa kiume wenye kupata usonji ni mtoto mmoja tu wa kike anayepata usonji. Jarida la The Lancet la mwaka 2022 liliripoti kuwa watoto wapatao milioni 28.7 wameathirika kwa tatizo hili la usonji ulimwenguni kote. Wakati hali ikiwa hivyo kwa takwimu za kidunia, hali ipoje hapa nchini? Je, serikali kupitia sekta za afya inafanya jitihada gani za kutoa elimu kwa jamii kuhusu tatizo la usonji? Kwa watoto ambao tayari wamebainika kuwa na tatizo hili la usonji, wanasaidiwaje? Hapa Kitivoni tupo na mtaalamu wa usonji kutoka hospitali ya rufaa ya mkoa wa Temeke, atatupitisha kwa kina kwenye tatizo hili. Karibu sana mtaalamu.
Wakati mtaalam dokta anakuja, karibu sana dokta. Kuna messages kutoka kwa wadau wa Central. Wengi kina Good Luck Sangu kutoka Songea, pamoja na Falidu Nuru toka Kiaka mkoa wa Kagera na wengineo wanauliza usonji ni nini, hawafahamu.
Karibu.
Karibu sana dokta.
Labda ndio dokta anze na hiyo hapo.
Karibu sana dokta.
Karibu sana.
Asante.
Karibu Central. Mimi naitwa Barbara Hassan, mimi naitwa Baby Kabae. Karibu sana.
Asante sana.
Naona twende moja kwa moja kama walivyouliza, usonji ni nini?
Usonji ni tatizo la kisaikolojia ambalo wanapata watoto ambao kikawaida ndani ya kuanzia miaka 2 mpaka 8 inagundulika, ndio muda ambao linaonekana. Sasa tatizo hili linakuwa lina vitu vikubwa vitatu, mapungufu matatu ambayo mtoto ataonekana mwenye usonji. Kitu cha kwanza, huyu mtoto atakuwa na shida ya yeye kuweza kuwasiliana na watu wengine. Kwa hiyo unaona kwamba mawasiliano yake yanakuwa sio mazuri, yaani kiasi kwamba yeye muda mwingi unamsemesha, lakini unamkuta yule mtoto yeye anaangalia chini au hakufesi, hawezi kufesi. Hiyo ndio tatizo kubwa la kwanza. Kwa hiyo mwisho wa siku hiyo maana yake kijamii sasa huyu mtoto unamkuta sasa mwisho wa siku anaonekana kama amejitenga, labda muda mwingine watu kwa sisi tunaweza tukadhani labda huyu mtoto anafanya hivyo makusudi au mjeuri, kumbe ni kwamba yeye anaumwa. Lakini na la tatu ambalo ni shida nyingine, yeye kushindwa kuwa na lugha, kutoa mawasiliano vizuri pia. Yaani kwamba yeye kuongea na mtu mwingine hawezi kutamka yale maneno, anakuwa anapata shida ya yeye kutamka yale maneno na vitu kama hivyo. Kwa mwisho wa siku hivi vitu vyote vinamsababisha mwisho wa siku mtoto sasa atashindwa kufanya mambo yake vizuri. Yaani tutazungumzia kwamba sasa shuleni, maana kama hawezi kuwasiliana vizuri na wenzake, hata shuleni unakuta kwamba yuko peke yake anajitenga. Utamwona kwamba hata walimu wanaweza kumchukulia huyu mtoto ni mjeuri. Mjeuri kwa nini sasa, mbona yeye hashirikiani pale, kuna nini, labda anaulizwa swali na mwalimu, yule mtoto anakuwa hawezi kujibu. Kwa hiyo hilo ndo shida kubwa ya tatizo la usonji, kwa haraka haraka inaweza likaonekana. Lakini kitu kingine unaweza kumkuta kwamba mtoto ambaye ana usonji, yeye kitu kimoja anafanya kitu hicho hicho mara kwa mara, au neno anaweza akawa anaongea neno moja mara kwa mara. Kwa hiyo inaitwa stereotype behavior au repetitive behavior, kwamba anarudia kitu kile kile. Kwa hiyo mtoto huyu sasa, kwa mfano alikuwa anakaa nyumba moja, akahamishwa kwenda sehemu nyingine, ni ngumu sana yeye, inakuwa ni ngumu zaidi kucope na yale maisha ambayo alikuwa anaishi nayo kule, alete tena mahali hapo. Kwa mwisho wa siku unamkuta anakuwa na hasira kama amebadilishiwa vitu vyake ambavyo labda zamani alikuwa, au kwa mfano watoto wa kike wana midoli anaipanga vile vile sebuleni. Sasa ukija tu pale labda mtu mwingine anasafisha kaitoa ile, inakuwa ni vurugu, yani anakuwa na hasira na vitu kama hivyo. Kwa hiyo watu kwa sababu wanakuwa hawamuelewi, sasa inakuwa yeye anaishi kwenye maisha ambayo ni ya shida kwa kwake.
Dr. Francis, wadau wana Central wanauliza, kwa sababu nataka kujua zaidi. Wanauliza usonji unaambukizika au unasababishwa na nini?
Usonji hauambukizwi, ila baadhi ya studies ambazo zimefanyika, yani baadhi ya nani ambazo tafiti zilizofanywa zinaonyesha kwamba kuna nani probability kubwa, yani kuna uwezekano mkubwa kama kuna mtu mwenye usonji kwenye familia hiyo moja, akatokea tena mtu wa pili, mtoto wa pili pia. Yani kama alianza mmoja, kesho yake nani baada ya miaka kadhaa tena mwingine anazaliwa, kwa uwezekano wa mtu kuwa na usonji kwenye ile familia unakuwa mkubwa kuliko familia hizi nyingine ambazo hazina mtu mwenye usonji. Hiyo moja. Lakini mbili, pia inaonekana kama kuna aina ya maisha ambayo watu wanaishi, yani kwa mfano watu ambao wanatumia labda vilevi sana, yani kwa mfano pombe, madawa kulevya mengine kama heroin au cocaine, wameonekana pia wao kweli mwisho wa siku kwa probability ya wao kupata mtoto mwenye usonji ni mkubwa kuliko watu ambao walikuwa labda watumii vilevi wakati wa ujauzito.
Mwenye usonji.
Kwa hiyo iko hivyo pia, lakini hawezi kuambukizwa.
Lakini kuna wengine ambao hawajai kutumia vilevi ambao wanapata watoto ambao wana usonji. Na pia hapo hapo wanakuwa kwamba kwenye familia hawajai kupata mtoto mwingine ambao au mtu mwingine ambao anafahamu ambao ana usonji. Inaweza kuwa inatokea tu mara ya kwanza. Wengine wanasema pia labda pia katika ujauzito wa huyu mama pia kunaweza kuwa kuna genetic factors au kuna kitu ambacho inatokea. Lakini pia nimewahi kusikia usonji ambao unatokea kutokana na ule muda wakati mwanamama anajifungua, mtoto akilack oxygen kwenye brain kidogo inaweza kulead into autism ama some sort of cerebral palsy wakati wa kujifungua. Nina ndugu yangu mmoja ambaye alijifungua mtoto sasa hivi ana miaka 11, lakini ana autism one of the highest extremes, wanaishi Marekani. Lakini wakati mama anaenda kujifungua, amejifungua hospitali kubwa sana. Wakati anaenda kujifungua, zile sekunde chache kati ya mtoto anapita kwenye ile birth canal, walisema kutokea tatizo la oxygen ambayo ikaingia kwenye ubongo ambayo ikamsababisha. Lakini last ultrasound ile ya mwisho ile ambayo wanaenda kujifungua zile dakika za mwisho, mtoto alikuwa vizuri na brain ilikuwa salama. Kwa hivyo nafikiri kuna many reasons ambazo sayansi mpaka sasa hivi hajagundua yote. Twende kwenye haya mengine ambayo kuna wanasema kuna spectrum, yani kuna ya kuzidisha na kuna kupungua. Spectrum ya autism kuna 0 hadi 10. Kuna wengine wanazaliwa na 0, wengine wanafika mpaka 10. Sasa kama mzazi naweza kujuaje mtoto wangu kwenye spectrum ipi? Nikimaanisha kwamba 0 kwamba zile visababishi ambao umeonyesha ni vichache. Umeelewa? Alafu tukiendelea, hiyo ni 0. Alafu ukianza 1, 2, 3 unaanza kuongeza visababishi vingine ambavyo inaonyesha pia huyu mtoto labda wengine hawasikii. Umesema mawasiliano, labda wengine ndo hasikii kabisa, yuko deaf lakini anaweza kufanya vitu vingine. Na mpaka tunafika 7, 8, 9, 10. Unaweza kutambua hizo extremes ili mzazi aweze kuona kwamba labda hatoi hizi sababu za mwanzo, lakini labda kuna hizi sababu za namba 5, 6, 7. Tukiangalia kwenye spectrum.
Asante. Ni kwamba ilivyo kuna usonji ambao kwa mtu ambaye unamwona kwa mbali ana dalili za mbali sana za usonji ambazo zinaweza zikawa tu hiyo kwamba huyu mtoto mbona hayuko karibu sana na wazazi, labda au ukijaribu kumuita unamwona response yake iko ndogo na vitu kama. Kwa hizi ni mtu ambaye labda kitaalamu inaonekana kwamba pia kwamba damage kwenye brain yake ilikuwa ni ndogo. Sasa lakini kuna hao wa extreme kuanzia 6 Ambao hadi ukienda hadi 10 ni kwamba mara nyingi
Hiyo ni hatumaanishi hapo miaka, tunamaanisha spectrum, yani uzito, yani uzito wa tatizo linavyoongezeka.
tatizo yani anaonekanaje ni kwamba kadri inavyokuwa spectrum inavyokuwa 5, 6, 7, 8 mpaka 10, ni kwamba mtu labda mwenye spectrum ya 10 ni kwamba anakuwa pia na pamoja na kuwa na usonji tu, lakini pia anakuwa na matatizo mengine ya kiafya. Kwa mfano unaweza kumkuta mtu huyu pia ana tatizo la kifafa ambalo nalo limeingia mle ndani.
Okay.
Kuna wengine ambao sasa anaweza akawa usonji, lakini sasa kwa sababu ya usonji umesababisha mtindio wa ubongo, yani ule nani sasa akili kiwango chake cha IQ yake wanasema inakuwa iko chini sana, chini ya 35. Sasa maana ikiwa chini ya 35 ni kwamba huyu mtoto anakuwa na severe hiyo severe intellectual disability. Sasa ingawa zamani nilikuwa nasema severe mental disorder, ni kwamba yani ile akili yeye yani anafikia hatua kwamba imeathirika kiasi kwamba yeye hata hawezi kujilisha yeye mwenyewe chakula, hadi huyu anahitaji msaada hadi wa kulishwa chakula. Kwa hiyo kuna wengine ambao wamefikia hiyo hatua hadi walishwe, muda huo ana kifafa kabisa ambacho anapata kifafa kile cha kutetemeka kabisa nini, ana hadi muda fulani anajisaidia na vitu kama hivyo, anajing'ata ulimi kwamba anakuwa na kifafa.
Okay.
Lakini pia wengine wanaenda mbali zaidi, wanakuwa na vitu vingi sana ndani yake, yani kiasi kwamba huyu mtoto atahitaji muda wote aweze kusaidiwa kuishi, yani kwamba hivyo mzazi muda wote atahitaji. Lakini kuna wao wenye usonji ambao uko minimum tu, ndio hiyo nasema mwenye hizo 1 2 3, ni kwamba huyu at least anazo hizo dalili, lakini anaweza akarespondi, anaweza akafundishika, ukampeleka shule akajifunza vizuri na akaendelea kadri atakavyopata intervention mapema. Mwisho wa siku huyu mwenye ambao hayuko severe sana, mwisho wa siku nategemea kwamba anaweza akarudi kabisa akawa safi, akarudi darasani akasoma, maisha yake akaenda vizuri. Lakini yule ambaye mwenye severe hizo nani yake iko juu sana, zikiwa kali sana, ni kwamba kuna hatua nyingine ambayo tunaweza tukafanya, ni kwamba tu tunajaribu kuhakikisha kwamba tunafanya intervention, yani kuhakikisha tu kwamba huyu mtoto sasa sio kwamba ndo asiwe tegemezi moja kwa moja, angalau tu aweze kujitegemea kwa vitu vichache, yani kwa mfano kwenda mwenyewe chooni, kujilisha chakula na vitu kama hivyo.
Zile dalili.
Yeah.
Sasa usonji unahusiana vipi na uwezo wa kuzungumza? What is the connection? Najua kuna wengine ambao wana usonji ambao hawapendi hata kuguswa. Wanakuambia saa zingine mtoto ambaye ana usonji usimguse, sio wale watoto. Unajua vile unaweza kuwa kila siku na mtoto wako labda unamkumbatia, labda unamshikashika nini mtoto. Watoto wa usonji hawapendi contact, wengi wao. Wengine hawapendi contact. Yaani ile ukimgusa tu hivi yani umemharibu, yani unaweza kumletea hasira sana. Kwa hivyo ningependa kujua connection kati ya ubongo ya mtoto ambaye ana usonji kwenye kuto kuweza kuzungumza na kuto kupenda kuguswa.
Yeah. Kwenye masuala ya kama tulivyosema usonji, mojawapo ya issue ni kwamba hiyo wao wana communication problems, yani kwamba ile communication, mawasiliano yao wao, yani yeye anaishi kwenye ulimwengu wake, hana ile hali ya kusema kwamba yeye hataki amwite mama nini. Kwa hiyo unapoenda kumdisturb ni kwamba ubongo wake umeshajitune hivyo, umeshakuwa wired kwamba yeye alivyo, ukienda hivyo maana kama unamintrude yeye, ana mawazo yake, ana ulimwengu wake anaishi, alafu unakuja unaleta nani, labda unataka kumkumbatia, ni shida. Sasa kwa nini kunakuwa na changamoto pia kwenye communication? Ni hii ambayo inaweza kusababisha kwamba huyu nani anashindwa kuongea. Kuna vitu viwili. Moja, brain yake, yani ubongo umeshaumia, hiyo unaweza ikawa ni sababu moja hapo. Lakini sababu ya pili, kwa sababu yeye amejiisolate na wenzake, muda wa kujifunza hao watoto ni kuanzia mwaka mmoja na nusu ndo anaanza kuanza kugain hiyo nani speech. Yani speech ina develop kuanzia mwaka mmoja na nusu na kuendelea. Sasa kama muda ule ambao anatakiwa ya develop speech, yeye muda huo ndio yuko amejiisolate, hawezi tena kuwa na contact na watu wengine ambao ongeza kumfundisha, watoto wenzake, wazazi au walimu. Kwa hiyo kwa sababu iko hivyo, mwisho wa siku hadi anapokuwa anakuwa hana tena contact, hajajifunza. Kwa mwisho wa siku ndio maana anakuwa kwenye hali hiyo ya yeye kwamba sasa Hawezi tena kudevelop speech yake vizuri kwa sababu tayari alishajitenga na ulimwengu.
Sasa inasemekana kwa wengine, tunaangalia kwa wengine ambao sasa ndo nataka watazamaji watuambie kama wana mtoto ambaye ana usonji ama amewahi kuishi na mtoto ambaye ana usonji. Inatokana kwamba kuna wengi au wengine ambao wana usonji wanakuwa na talanta kubwa, wanakuwa na vipaji. Kwa mfano labda tu hawezi kuzungumza maneno, lakini anaweza labda kucheza kinanda, icheze vizuri kabisa, na labda hajafundishwa moja, au akifundishwa anakuwa very extraordinary, yani anapitiliza ile ujuzi anaiweza kabisa, labda gitaa, labda drums, vyovyote. Na kuna wengine ambao wanapenda kuvaa ear kama headphone, wana block noise za nje, wanabaki na hiyo, wanasema dunia, anavaa kila saa headphone, lakini akipiga piano, yani anapiga, yani kwa hii dunia uje kusikia mtu kama huyu, lakini lazima avae hizo. Akipiga gitaa hataki kusikia kelele za mimi na wewe tunaongea whatever. Hiyo moja. Wanawezaje kuwa na talanta kubwa hivi? Wanawezaje kuwa na kipawa kubwa hivi na kipaji inatokana na nini? Au Barbara ameniambia mfano wa mtoto mmoja wa rafiki yetu ambaye ni hodari kwenye kuogelea, anashinda medali ndani na nje ya nchi. Kuna wengine ndio kama hivyo. Barbara ametuambia pia story moja ambaye ya artist moja Marekani mweusi ambaye ana paint, anachora, yani akiona tu mji fulani, picha ya mji, labda aone ile picha ya Dar es Salaam hivi ya majengo na kila kitu, akiangalia tu hivi, hiyo inabaki kwenye akili yake. Akichukua hivi karatasi anaichora kama vile vile alikuwa anaiangalia, lakini ameangalia tu mara moja. Wanapata wapi hiki kipawa au uwezo wa kuwa na vitu tofauti, na wakipata kitu wanaifikisha mpaka maximum?
Ni kwamba kwenye masuala ya usonji ni kwamba ubongo unakuwa haufanyi kazi yake vizuri, umekuwa ume shut down muda mwingi. Sasa kama tulivyosema, huyu mtoto mwenye usonji ame shut down kila kitu, anabaki ana develop ile interest tu, yani kile kitu ambacho kinamvutia. Sasa inatokea hivyo kwa bahati kwamba baadhi yao wana develop vitu kama hivyo kusema kupiga kinanda. Yeye tangu utoto hataki kitu kingine chochote, alikuwa anadili na kinanda tu. Kwa sababu ana interest na kinanda atajifunza vizuri. Kwa mwisho wa siku utashangaa, mbona huyu mambo mengine yote huku labda hafanyi vizuri, lakini hivyo huku anafanya vizuri. Kwa mfano, kuna watoto wengine wenye usonji ambao ni wazuri sana kwenye hesabu. Yaani ukimweka pale kwenye hesabu atasolve hesabu kali ambazo watu wengine huku wa kawaida, mimi ukinipeleka pale kuisolve ile hesabati na fail.
Kabisa.
Sababu yake ni kwamba yeye sasa, kwa sababu sehemu ya ubongo inayodili labda na masuala ya hisabati labda, yani au kitu fulani ambacho anakipenda yeye, ki overstimulate kile, yani kwamba ile stimulation inatokea sasa kwenye ubongo inachodili na ile kitu tu, sababu uzuri wake amesha shut down vitu vingine, amebaki concentrate na vile vitu vichache. Kwa hiyo ndio maana mwisho wa siku anakuwa vizuri kwa sababu ya hiyo kwamba yeye ame shut down mambo mengine yote, akili yake nini kwenye nguvu zake anaelekeza kwenye sehemu chache za maisha yake.
Sasa mzazi anawezaje kutap, mzazi anawezaje kukigundua hicho kitu ambacho mtoto wake ambaye ana usonji ana kipawa ama kipaji hicho? Kwa sababu kwanza tumeshaangalia sasa, tumeweza kumuonyesha huyu mzazi kwamba mtoto akiwa na dalili hizi ana usonji. Sasa basi, haya nishagundua mtoto ana usonji, nawezaje sasa kudeal kufikia ile sehemu ya ubongo ya huyu mtoto ambaye naweza kuikuza hiki kipaji chake?
Ya, kwenye kiutaalamu ni rahisi tu. Kwanza, kitu cha kwanza ili wazazi waweze kufanikiwa, kwanza wawe observant, yani watu ambao wanaangalia watoto wao. Mtoto yoyote tusio lazima mwenye usonji, hata watoto wa kawaida tu wengine ambao wako vizuri. Ukiwa nyumbani, mzazi uchukue muda pia kuangalia mtoto wako pale ana interest na kitu gani. Sasa kama watoto ambao wenye usonji sasa wanapata bahati hiyo, pengine anaonekana yeye kwa sababu anang'ang'ania, yani kwa mfano labda anataka, wengine wanachukua labda calculator, anachezea calculator pale nini nini. Kwa hiyo akianza vile, hata mzazi ukianza kumkataza, wewe acha, utashindwa wewe mzazi, kwa sababu yeye tayari ana high interest. Kwa hiyo kwetu sisi nini kifanyike? Ni kwanza, kitu cha kwanza ni kuangalia, yani kuangalia nani zikoje, hao watoto wetu wanaendeleaje. Kwa hiyo ukiwa una observe wanachofanya, wanapendelea vitu gani, mtoto mwenye usonji ni rahisi sana kumgundua mapema na kukiendeleza kipaji chake, sababu hana vipaji vingi, ana vichache tu ambavyo anadili navyo. Lakini pia hata watoto wengine wa kawaida huko mtaani, wazazi pia wanaweza kachukua nani hiyo hiyo approach hiyo hiyo, kwamba muangalie mtoto labda anapenda sana mpira, Basi wewe anza kumpeleka kwenye mpira akacheze. So unang'ania kwamba lazima wewe kwa sababu ulikuwa labda engineer, unaona unataka mtoto lazima awe engineer.
Unalazimisha.
Sasa mtoto usonji ukifanya hivyo unampoteza kabisa. Ni vizuri kujaribu kuangalia vile vichache unavyoweza ukamwendeleza kwenye eneo lile ambalo yeye analimudu zaidi.
Double H wa Uwanja wa Taifa anasema hakuna ugonjwa mzuri kwa binadamu. Usonji ni tatizo kubwa, tusiwafiche watoto, wasaidiwe na wapelekwe shule pia, kwa sababu nimeona pia kuna vituo vya kufundisha watoto wenye usonji ukiwashtukia mapema, ambao wanakuwa wanasaidiwa kama hivyo vitu vya speech, aweze kuongea na watu wengine, na pia wewe kugundua talent yake labda mapema na jinsi gani ya kumfanya akatulia wakati wa zile fits na kadhalika. Lakini pia nimejaribu kuangalia list ya Dr. Francis ya watu famous duniani ambao wana usonji. Nimeshtuka, one of the magenius kabisa kina Albert Einstein, wa scientist na mathematician. Nimeona Anthony Hopkins yule actor. Nimeona kuna Bill Gates by the way. Kuna jamaa fulani anacheza chess, one of the best duniani, anaitwa Bobby Fischer, na yeye pia ni ana usonji. Michelangelo yule aliokuwa anachora na kutengeneza na ni sculptor yule wa sculptor na architect pia. Sir Isaac Newton, tumesoma science
Physics, yeah.
physics, alikuwa ni physicist na mathematician. Kwa hiyo wapo Elon Musk, mfanyabiashara maarufu kabisa, na wengineo. Kwa hiyo nadhani hilo ambao tulikuwa tunaliongelea zaidi leo ilikuwa ni ile ya mzazi au mlezi kuweza kutambua mtoto anapenda nini mapema, akaweza kumsaidia ili aweze kufikia malengo yake na kumsaidia kutoka kwa sababu umesema mtoto at least akiweza kufikishwa mapema, akitambuliwa mapema, kuna uwezekano wa ile nani kama ni extreme sana level yake kuweza kupungua japo kidogo, akaweza at least kuwasiliana, akaweza kufanya vitu vya kawaida kama kwenda msalani na kadhalika, inakuwa inasaidia kwa ukubwa. Na pia ile kufocus kwenye kitu anachokipenda yeye mwenyewe ili tuweze kumfanya akawa mkubwa zaidi kwenye kile.
Tatizo langu Barbara ni na daktari ni kwamba ile mnaosema neno ambao nafikiri tunaichukulia poa wakati wote mnasema ni kugundulika mapema. Sasa tatizo ya wazazi wengi ni kwamba sisemi tumefurahisha, lakini tumejiwekea kwamba kila mtoto ana uwezo wake wa kukua. Umeelewa? Kumbe labda tunamchelewesha hapo Barbara, sijui unanielewa.
Nakuelewa?
Nimemsikia hapa dokta akianza kusema mtoto wa miaka 2 unaanza kunoti kuanzia miaka 2 mpaka miaka 8 alivyoanza kuzungumza.
Yeah, he did.
Wengine wanazaliwa nayo. Sawa, wengine wanazaliwa nayo.
Anaanza toka akiwa mdogo kabisa, unaona, yeah.
Akiwa mdogo exactly, hata chini ya miaka 2 nikimaanisha. Lakini huwa tunajiambia sisi wazazi especially akina mama kwamba wajua ni mtoto wangu wa pili, ule wa kwanza ametambaa akiwa na miezi 7, huyu amechelewa. Umeelewa? Nampatia muda akifika mwaka hivyo hivyo. Mwingine huyu alianza kuongea, umesema mtoto akianza kuongea labda kwanza kutengeza speech akiwa na mwaka 1.5. Wengine sio hivyo, labda miaka 2 bado hajasema hata ma. Umeelewa? Kwa hivyo tunajiambia amechelewa, kwamba labda hapa tunaweza kuwa tunamchelewesha. Je, swali langu hapa kumalizia ni kwamba hakuna mashine ambayo inaweza kumpima mtoto ili tusimcheleweshe kwa kusema kwamba sababu fulani alichelewa kuwa hivi basi au aliwahi au ni na nini, ili tuweze kujua mapema ile anayosema Barbara, ili tuwaishe, ili labda tuweze kupunguza ile spectrum, ile extremity.
Ni kwamba so far kwa mtoto akiwa mdogo labda mwaka mmoja miwili, hakuna specific nani kwamba kipimo chini ya miaka 2 utamgundua haraka haraka, kwa sababu mara nyingi usonji unajulikana kama kwa tabia ana inavyoanza kuonekana. Sasa mara nyingi tuna assume kwamba tabia baada ya miaka 2 ndo angalau inaanza kutokea. Sasa labda kikubwa kwa wazazi na walezi ni kwamba wao wanatakiwa kwanza wagundue mapema. Yaani endapo wataona tu kwamba kuna mtoto wanakaa naye hayuko nani vizuri, kwa mfano namkuta mtoto labda kidogo amekasirika nini akiwa mdogo pale analia na nini, tusichukulie tena nini, wanasema anadekezwa mtoto, unaona anamdekeza, kumbe sio, ni tatizo. Kwa hiyo endapo ataona tangu mwanzo kama ulivyosema kwamba wakiona tu kuna mtoto ambao wanaye pale lakini anaelekea kama vile nani hayuko kawaida, wamlete kwenye vituo vya afya.
vya kutolea huduma, yani hospitali zetu za hapa mkoani Dar es Salaam, hata nchi nzima, hospitali za rufaa za mikoa, kuna wataalamu nyingi za wataalamu wa afya ya akili ambao wataweza, na pia pediatrician, madaktari bingwa wa watoto wanaweza wakagundua mapema.
Sawa sawa. Watoto.
Kwa tusisubiri sana kwamba utazaa tabia yake bwana huyu mjeuri tu hivyo hivyo. Kwa hiyo ukiona hizo dalili kama unahisi kwamba ni tofauti, mpeleke mtoto kwenye hivyo vituo, kuna wataalamu wataangalia. Lakini kuna zile extreme sasa case kama tulivyosema, mwenye ambaye amescore labda 7, 8, 9 ambaye anaweza kaendana na kifafa, ni rahisi kumgundua, sababu akianza akiwa na dalili za kifafa utaona kabisa mtoto kama ana degedege, lakini hana homa, ila mtoto anatetemeka, anajing'ata ulimi, anajisaidia, unajua kwamba kuna shida. Kwa hiyo itaingilia mapema muda ule watafanya. Kuna vipimo vingi tu vya hospitali, kuna kwa mfano EEG, kuna kipimo kinaitwa EEG, lakini pia kuna kipimo hizi CT scan, MRI za ubongo. Unaweza kaona kwamba kuna shida kwenye ubongo huu mtoto utakiwa uwe hivi, lakini umesinyaa, nani haupo sawa kiumbo. Kwa hiyo unagundua mapema na tunaweza tukaanza matibabu mapema. Kwa hiyo kadri utakavyoanza matibabu mapema, uwezekano wa huyu mtoto kuwa kwenye hali yake isiwe mbaya sana ndio unaongezeka. Lakini unavyozidi kuchelewa ni kwamba tayari ubongo unakuwa umeshajitengeneza vizuri, tabia zishajifunga vizuri, inakuwa ni shida.
Ndio.
Kama ulivyosema Waswahili wanasema nani, samaki mkunje angali mbichi. Ndio hivyo hivyo pia kwenye akili za watoto wetu ni vizuri wagundulike mapema na kuanza matibabu mapema.
Yes. Namalizia na hizi message mbili hapa. Ninaye mtoto wa ana usonji, anapenda kuongea Kiingereza pindi akiwa na kaka zake. Je, atajua kuongea kweli? Maana hawezi kuongea vizuri japo anatamani kuongea. Anaitwa Jennifer kutoka Kimara. Halafu Joyce yupo Mbeya anasema mwanangu ana miaka 6 sasa hivi hawezi kuongea na anasikia kwa mbali. Sasa ningependa kujua hili ni tatizo gani dokta? Lakini naona kama umeshamjibu kwa sababu umesema ukiona kuwa kuna dalili zozote ambazo huzielewi mpeleke tu hospitali. Naomba rudia hiyo ili tumalize, tufunge hii.
Asante. Kama nilivyosema, usonji ni tatizo ambalo linaweza likawapata watoto, lakini pia kwa sasa hivi tulipofikia hapa linatibika. Kuna tiba nyingi, yaani kuna tiba ambayo kuna dawa, lakini pia kuna wataalamu au kama walivyozungumza, kuna speech therapist, kuna occupational therapist ambao wanaweza kuwafundisha watoto wale ambao labda wenye hasira. Kuna saikolojia tiba pia, mtoto mwenye hasira anaweza taratibu akafundishwa kuhusu kudhibiti hizo hasira zake, na kama labda alikuwa mtoto huyu hawezi kwenda chooni, kujifunza inakuwa ni shida kwake kwa sababu ya tatizo la usonji. Kuna wataalamu pia ambao wanaweza kuwafundisha wazazi waweze kudili na huyu mtoto wao, waweze kumfundisha vizuri, ili hata huko baadaye atakapokuwa mkubwa asiwe tatizo. Na wale wachache ambao usonji haukuwa nani sana, kama tulivyosema, wenye vipaji, kwamba kama utavigundua vipaji kama mtoto hapa ambaye mnasema anapenda kuongea Kiingereza, nani hapo mzazi akikoma naye kwenye eneo hilo la Kiingereza akaongea vizuri, anaweza kanani mtoto baadaye akawa akafanya vitu vikubwa zaidi, pengine sio nani, sio English tu, pengine labda kuna kitu kimejificha nje ya hiyo English ambayo anapenda kuongea.
Ndio,
Waendelee ku probe wagundue nini zaidi
Asia Bagamoyo anasema mtoto wake ana usonji lakini alimpeleka chekechea, alikuwa yupo vizuri lakini sasa hivi haelewi chochote, yupo shule ya msingi. Anasema hata sijui nianzie wapi wala sijui nifanye nini. Nadhani kuna yani ni issue na ni wengi sana ambao wametuma.
shule maalum.
Bebi aliwaambia pale mapema kama una mtoto mwenye usonji utume message. Nadhani dokta, pale kwenu pia mna nani, we ni bingwa kwenye haya. Unaweza ukawaelekeza labda wakaja pale au
Yes. Kwa hospitali yetu ya rufaa ya mkoa wa Temeke tuna wataalamu mbalimbali wakiwemo occupational therapist, wa saikolojia, madaktari bingwa wa magonjwa ya akili.
ndio.
Kwa hiyo na sio hospitali yetu tu, kwa Dar es Salaam tuna bahati kwamba tuna vituo vingi ambavyo vina wataalamu wao wapo.
Ndio.
Kuna hospitali ya Mwananyamala, Amana, lakini pia hospitali ya Taifa Muhimbili pia. Kwa hiyo watoto wote wenye matatizo kama hayo wakiletwa kwenye hivi vituo, tutawachunguza, tutawapa matibabu vizuri na tutawarifaa, kwa sababu kuna sisi pia tuna connection na shule ambazo zinatoa nani hizo elimu za kwa watoto maalum wenye matatizo.
Ndio. Sawa.
Kwa hiyo pia tunaweza tukawasaidia kwa aina hiyo. Kwa hiyo wasisite kuja, hospitali zipo kwa ajili yao ili waweze kupata matibabu, watoto wao waendelee vizuri.
Asante sana sana Dr. Francis Benedict, ni somo ambalo lilikuwa linahitajika kweli kweli, na ndio maana naona messages ziko nyingi sana, kwa sababu mwezi mzima huu hapa ni wa awareness ya usonji. Nadhani tutakuita tena hata kama ni wiki ijayo au kabla mwezi huu hapa kuisha, ili tuweze kuendelea kuwahamasisha wazazi ambao wako na hawa watoto nyumbani waweze kuwafikisha eneo husika.
Karibu sana.
Tunashukuru sana kwa kuja Central.
Asante sana.
Asante sana. Tuende kwenye status alafu tutamalizia na viwanjani.